Ya leo tunakuja kutaka kusherehekea kombe lingine ambalo ni FA siku kama ya leo. Sisi ndio wananchi na wananchi wakijitokeza wanafanya jambo lao kweli. Simba wanasema kwamba kila kombe linalotoka wanachukua wao. Sisi nadhani kuna kombe lilikuwa Safari la Raga ambalo lilikuwa mdhamini, tukachukua sisi. Likaja kombe la Vodacom akachukua Yanga. Limekuja tena kombe jipya tumechukua sisi. Sisi kwa sasa hivi hatutaki
Mna vinasaba na makombe mapya.
Kila siku sisi tunachukua makombe mapya. Simba wana historia gani? Simba hawana historia yoyote ile. Sisi ndio wenye historia, tunachukua kila kombe. Kulikuwepo kombe la Afrika Mashariki tulileta sisi hapa Tanzania, tulichukua nje kulileta hapa. Kwa hiyo Simba wao watazidi kuumia. Miaka 10 walioisema wao sasa ni ya kwao wenyewe, wamejisemea wao wenyewe. Sisi ndio wa mabingwa, sisi ndio wananchi wa kuchukua makombe.
Aliyesema miaka 10 yuko upande wenu.
Haizalishi kwamba yuko upande wetu, alikuwa upande wao akawasemea wao. Kwa sasa hivi aliwasemea wao, sio alisemea wananchi, aliwasemea wao Simba wenyewe kwamba miaka 10 watalisotea. Sisi sasa miaka 10 ni ya kwao wao, sisi ndio watu mwaka wetu.
Ungetamani kukutana na mchezaji gani baada ya kutoka Mbeya?
Baada ya kutoka Mbeya, ningependa kukutana na Faisal Toto.
Kwa nini Faisal?
Faisal ndio aliyopiga Simba goli la mbali. Mpaka sasa hivi wanatafuta ule mpira umeishia wapi.
Wachezaji wengine kina Mahera, kina Aucho vipi hauna?
Wote ni wachezaji wangu. Wote napenda kukutana nao kwa sababu ni wachezaji wangu wamenipa ubingwa.
Labda ungemwambia nini Faisal?
Faisal ninachotaka kumuomba, kwanza nipige naye picha na mshukuru kwa goli ambayo amepiga mpaka sasa hivi Simba amemfukuza kocha.
Shukrani.
Asante sana.